Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kuzungumziwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara na nadhani mwaka huu atagombea ubunge, au sio?
Ya, hiyo ni moja ilikuwa natakiwa mwaka huu agombee.
Ni mwaka huu au mwaka 2025? Mm.
Unajua hata juzi alikuwa TBC, akawa anaulizwa vipi ile na nia yako kugombea ubunge bado ipo?
Mm. Mm.
Akasema ya yenyewe bado ipo, yani kama endapo nikipata nafasi alisema kwamba akipata mtu wa kumshauri zaidi, yani kumuongoza jinsi ya kupita, sababu hajui njia za kupitia hadi kwenye ule swala la ubunge, naweza nikafanya hilo swala.
Okay. Okay.
Lakini sasa je, na muziki
Ah, kwa kumbe nanili njia yani amekosa tu njia gani au mtu gani ambaye anaweza akajitokeza akamshauri kwamba bwana fanya hivi hivi.
yani ya kumwambia akamwambia unapitia hivi na hivi na hivi na hivi, unafanya hiki na hiki, unafanya hiki na hiki.
Mm. Mm.
Akishafikia pale anaweza akachukua fomu.
Mm.
Muda bado wa kuchukua fomu hadi mwezi wa 7 ndio wataenda kuchukua fomu, wale fomu za kugombea.
Eh.
Kwa maandalizi yawepo, ila jamaa amekaa na nia bana,
Lakini nasibi pia maandalizi yanatakiwa yawepo sasa. Hata kutangaza nia hivi ameshachukua hata fomu ya kutangaza nia.
bado hajachukua, ila anaweza akachukua kwa sababu miezi si bado, si mwezi wa 6 hadi mwezi wa 10 ndio uchaguzi.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akafanya hivyo kweli na akagombea.
Alafu kule wanamkubali.
Wanamkubali Tandahimba sana. Hata mheshimiwa siku zile mheshimiwa rais mwenyewe alisema kwamba unatokea wapi wewe?
Mm.
Akasema natokea Mtwara, sehemu gani? Si Tandahimba, Kitioli, wapi huko?
Mm, Chitoholi.
Chitoholi.
Mm.
Akasema mbunge ni nani kule? Kwa nini usigombea hata wewe eh? Kwa utokeo siku naye kidogo kile swali liliingia moyoni la kuwa mbunge.
Ndio maana hata sema anajiita Konde Boy mbunge.
Sasa sijajua wasanii asivyo wanakuwa wanakimbia sana kwenye ubunge, kwenye uongozi, si ni masilahi au ni nini? Yani sielewelewi.
Naona Kingwendu naye pia anataka kugombea.
Kingwendu, kuna Steve Nyerere hao ni Bongo Movie, kuna wasanii wengi wengi tofauti tofauti.
Mm. Wema pia alishaga jaribu.
Shilole ya alijaribu Shilole na mwaka nasikia na nia ya kugombea Igunga, anataka kugombea.
Ya Shilole kwa pale kwao Igunga pale Tabora.
Wasanii wengi sana, kina Profesa J bado hapo wanahitaji kufanya hiyo issue.
Sugu.
Sugu bado yupo na wengi wengi, na Mwana FA naye nimemuona Tanga, na Mwana FA anagombea, anashaweka nia kabisa, akamwambia anachukua form.
Eh? Mwanafei naye anaenda kugombea? Eh.
Kwa wasanii wengi wengi sana wanataka kuingia kwenye siasa.
I say, sema labda kuna wengine kimaslahi zaidi, lakini kuna wengine ambao wanaenda kusaidia jamii.
Yeah. Of course.
Mwijaku naye
Mwijaku naye pia tunamuona.
Kigoma kule.
Unajua bana, kuna mtu mwingine kwa sababu baada ya kujiona yeye ni maarufu, ameshakuwa tayari maarufu na kule kwao labda anakubalika kwamba nikienda kusimama mimi kama wanavyonikubali kama msanii, nikienda sasa kwa picha nyingine mimi ni mbunge, wanaweza kanichagua, kumbe hapana.
Mm. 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 Mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika, yaani watu wanajua wanakupenda kwa sababu wewe ni mtu fulani, unaona?
Tunamuona kama Wema. Mm. Mm.
Kama mfano tumchukue Diamond, watu tunamkubali kwa sababu ni msanii, umeona?
Lakini akigombea urais leo.
Tukisema leo abadilike, basi Diamond asimame kwenye jukwaa, aseme kwamba mimi jamani nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamna huyu, hakuna huyu.
Eh. Kwa hiyo watu wanamkubali mtu kutokana na kitu ambacho anakifanya.
Ya kila kinachokifanya kwa wakati huo, sio ukisema ubadilishe.
Mm.
Kuna watu wengine kweli hata ukimuona akiwa anaimba muziki zake unasema huyu jamaa akiwa mbunge atakuwa Professor J, unaona?
Professor J hiyo. Mm. Sugu.
Sugu. Yaani mtu anasimama akiwa na nyimbo zake tu kwanza akiwa anaimba kwa zile za mwana Professor J anaimba na anaongea, anaomba kula, ndio mzee na hapana mzee.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Sio mzee.
Sio mzee, zile ngoma zake, unaona?
Mm. Na kikao cha dharura sijui. Mm.
Yaani alikuwa anaimba, anakaa anaomba kula, baadaye ameshinda. Yaani unaona huyu hapa jamaa atakipewa ubunge bana anaweza hii kazi. Sasa Harmonize naye anahitaji bana hilo swala.
Anahitaji pia. Nimemwona Babu Tale pia naye kule kwao Morogoro kule.
Na yeye Babu Tale pia naye.
Babu Tale kidogo anaweza kwa sababu naona kwenye mambo ya kijamii anachangamana sana.
Hata Harmonize labda anaweza naye labda huenda, lakini kwa nini asisubiri kwanza? Kwa sababu bado
Au ni ushauri wako sasa, lakini yeye ameshaamua.
ameshaamua aingie bungeni aongoze wana Tandahimba.
Mm. Aingie ya aongoze wanatandahimba na asema anamkubali sana kule. Na Harmonize akitulia ni kiongozi mzuri, ni kiongozi kwa sababu ni jamaa ambaye ana busara, ana heshima, anamheshimu kila mmoja.
Uongozi unajua unaweza kuwa kumbe unasema ni heshima, kumbe ni woga. Sasa hatutaki, unajua ukitaka kuwa kiongozi haitakiwi mwoga.
Mm.
Wewe unaongea kwa watu, unatoa point, watu wanazisikia, wananchi wako wanazisikia kwamba sio msanii, sio unasimama bungeni unasema jamani na mimi Naomba basi jimboni kwangu mnifikirie.
Mm. Anaongea anaona pale wazee wale nini, anawaogopa.
Wazee wakina mbunge Bwege yule, ulisikia wapi?
Wapi? Wapi?
Ulisikia wapi?
Tandahimba ya wapi?
Ya wapi? Kwa bana ndo hivyo mshikaji kaweka nia kweli, huenda akachukua fomu akagombea ubunge.
Lakini vile vile mwaka huu pia Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara anaachia albamu yake.
Ya, alituambia kwamba 2020 anaweza achia albamu nyingine.
Kwa mambo ni mengi.
Ana mambo mengi sana. Hapo ndo nashindwa kuelewa amewezaje kumanage.
Sasa album na kweli I say tunamwona kila siku yuko studio.
Ya,
Kwa swala la album labda kweli, lakini atakuwa pia ni msanii wa kwanza ambaye ametoa album mbili kwa mwaka mmoja.
anatoa albamu mbili kwa mwaka. Ya, itakuwa anaandika rekodi nyingine, anaandika rekodi nyingine.
Mwaka mmoja album mbili.
Jamaa kapania vitu vingi sana kiukweli. Ubunge afanikishe kweli, labda achukue fomu, kwa sababu na kwenye ubunge kuna mchakato, kuna kula za maoni, kuna vitu vingi sana. Unajua yani
Pote kule unatakiwa uwe karibu.
uwe karibu na wazee wale wa kamati ni nini, wape kidogo. Unajua kwa waganga wazee wa kamati au upite nao kidogo, yani ili kwenye kura za maoni upite.
Uchawi.
Unajua kuna issue ya kampeni na au uchaguzi au uongozi, muziki unasimama kidogo. Ndio maana hata Professor Jay kidogo anakuwa anatoa ngoma moja hata ndani ya mwaka moja na nusu au miaka miwili, kwa sababu anakuwa busy na kushughulikia masuala ya kijamii zaidi.
Yeah.
Unakuwa ukishaingia kwenye ubunge, ukiingia kwenye siasa, muziki tena Harmonize tutakusahau.
So umeona kama Sugu.
Ya Sugu muziki alishapiga chini kabisa. Unaona? Kwa hiyo hata Harmonize kama endapo utasema kwamba niingie kwenye ubunge, muziki tutakuwa tunamsahau Harmonize tena. Kwa hiyo Konde Boy
Hata kama sio kumsahau, lakini bado wale mashabiki hatakuwa anawapa kitu ambacho wanakihitaji.
hata kuwa nao sana, kwa sababu sisi tunataka amsha kama sasa hivi YouTube yupo yeye on trend namba 1, namba 2 yeye.
Kweli.
Tunataka sasa ukishakuwa mbunge labda tusikie tu Harmonize bungeni bana ameomba jimboni kwake amwekee umeme. Labda tusikie hivyo. Harmonize bungeni kwake ameomba, lakini issue ya muziki utakuwa umekata tena. Albamu sawa, aongeza albamu nyingine, aikamilisha albamu, si anze si na video, si itakuwaje, hatujui sisi. Umeona? Na sikio ukipenda yupo TBC alimuomba Mheshimiwa Harrison Mwakyembe aweze kuwafungulia waanze kufanya mashow. Maanake amemisi show, anasema kijana wangu Ibra hajapiga show yoyote, mimi mwenyewe natamani nipige show.
Okay, shows.
Kwa kuna show ambayo anatamani azipige. Kwa Ibra ile siku ya nani?
Okay, Ibra Jawai, eh? Nilimwona siku moja pale kwenye Nandy ile after Liz party.
Ya
Nilimwona huyu nani huyu Ibra ana perform na yeye pale.
Ibra ya alikuwa na perform pale. Sasa anatamani sasa kidogo awe hata kwenye uwanja wa Jamhuri, wapi uwanja ule wa nani wa Uhuru au uwanja wa Taifa, waanze kuperform.
Wa Uhuru pale.
Yaani wanatamani sana wasanii kwa sasa hivi. Unajua hata hela hamna. Ndio maana nakwambia, ndio maana wengi wanasingizia. Kuna watu wanapita mitandaoni nyimbo za CCM zimekuwa nyingi sana. Watu wanasema hivi mmekosa hela kwa sababu ya hii lockdown, mmeamua kuimba nyimbo za CCM ili mpate nani, mpate ya kidogo kwenye kampeni mchukue chochote.
Pata angalau tushafu kidogo.
Lakini ndio hivyo, hali ni ngumu sana kwa wasanii kiukweli. Bila show, unajua wengi wao wanategemea show.
Kweli.
Ndio maana hata Harmonize
Unakuta hata hizi, hata wakitoa nyimbo unakuta hata kwenye YouTube kuna wasanii wengine hazitembei.
asitembei kweli. Kwa ndio maana hata Harmonize aliwaombea basi, mheshimiwa, tunaomba kama unatusikia tufungulie basi na sisi tupige show. Kama wasanii umeweza kwa nini, wana mchezo mpira, asivi anacheza mpira kama kawaida, na sisi tufungulie basi show, tuanze kupiga show tupate chochote, maana tumekaa ndani sana, hatuna chochote.
So unamuona Mondi asivi anajaa tu.
Mondi asivi anajaa tu bana, na Tanasha anapendeza tu bana.
Yani wote hamna show, hamna nini, sikula tu.
Naona si ni kula tu ndani nini.
Na kuimba tu, kurekebisha koo.
Kwa ya kujaribu nini, one test one two anaimba.
Yeah. Harmonize nadhani pia mwaka huu atawakamilishia kile kituo chao cha redio kule Tandahimba.
Sijajua sasa endapo sasa ipo hivi anaweza akakamilishia endapo atapata ridhaa ya kugombea, kwa sababu alishawaahidi au naye alisubiria target zake kwamba hivi hiki kituo cha redio nisikilizie kwanza ya kwenye kampeni zangu, nitaanza anasimika hata mnara kwanza, afa naambia wewe mnara ni wa kituo cha redio ambao mimi nakifungua hapa, nipeni kula nimalizie.
Pazito hapo. Sawa kabisa. Inakuja kiwe moja kati ya kampeni. Nipeni kula nimalizie.
Inawezekana ndio maana amekaa kimya sana. Sisi tunakuwa tunasema Harmonize aliwadanganya, kumbe alikuwa na target zake nyingine kwamba kile kituo cha redio takifungua nikishaanza kampeni. Kwa hiyo huenda kama ameamua kwa ameweka nia ya kugombea, tunaweza kumuona anakamilishia kila kitu kwa fresh.
Kweli.
Ya kila kitu wakasikiliza redio Mtwara kutoka Konde Boy, yeye ndo si anajina wafanyakazi kama yeye mwenyewe, afu na kuwalipa.
Yes, ndio CEO kama vile tu alivyo Diamond.
Anakuwa kama ilivyo Diamond ya.
Kweli.
Hapo ndo atakuwa busy sasa.
Busy sana.
Ana kituo cha redio, waajiri wafanyakazi, sijui afanye, ana record label, anatakiwa msanii kama msanii, bado ni mbunge.
Ana record label. Atakiwa asimame kama msanii, mbunge, tuandae album zako mwenyewe.
Harmonize atauawa.
Lazima ufe, yani huu mwaka Konde Boy kama sio kufa unaweza kutoka hata nchi. Ukaenda Nigeria.
Majukumu yamekuzidi.
Ukaenda nyumbani second home Nigeria, ukabidi ukapumzike kwanza.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.